Leo maji anayokunywa punda ndio anayokunywa binadamu, haiwezekani. Jukumu letu sisi kama Wizara ya Maji ni kuhakikisha wanawaranga na Watanzania wanapata maji, si maji tu kwa maana ya maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Umezungumza hapa, aliotekeleza miradi hii ya uchimbaji visima anadai milioni 27. Moja, milioni 27 sisi tutaitoa haraka ili nyinyi msiweze kukwama kupata maji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata kama jambo la dharura, naomba watu wa Waranga wapewe jambo la dharura ili umradi utekelezwe.
Kwa muda kweli tuna bahati tumepata maji hapa. Kule Gisambalang tumepata kidogo sana. Kwa hiyo naombeni sana na washukuruni sana. Serikali ya awamu ya tano ikishaahidi kitu huwa hairudi nyuma, na inatokana na yule rais mliompa nyie kura. Sikuambia mahali pengine, nimewaambia ninyi kwa sababu ninyi mlitoa kura nyingi sana wakati mnampa huyu Yohana, na mimi rais mkampa kura nyingi. Matokeo yake ni naibu waziri huyu aliyekuja leo, na akirudi hata lala mpaka maji yapatikane Waranga.
Kuna watu wanafanya shughuli zao kwenye vyanzo vya maji. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 11 hujaondoka, nisubiri nitakuja. Siwezi kukubali kuona vyanzo vya maji vinaharibiwa, siwezi. Kila mmoja lazima atimize wajibu wake. Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja, ametuambia atatupa fedha kwa ajili ya maji. Sisi ni jukumu letu kulinda vyanzo vya maji. Na hapa kwa sababu kuna kamchezo mchezo, baba mkwe anachezea vyanzo vya maji, tunaoneana aibu. Mimi kwangu aibu sina, nitafyeka chochote utakachokuwa umekilima huko.